Magu baba jembe, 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 kiongozi wetu jembe, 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 jembe. Awamu ya tano, hapa kazi tu, viongozi wote hapa kazi tu, na tuchape kazi hapa kazi tu. Wananchi wote hapa kazi tu, tuiunge mkono hapa kazi tu, serikali yetu hapa kazi tu.
Ni matumaini yangu kwamba hujambo mtazamaji wa makala hizi maalumu kabisa. Naamini umekuwa mfuatiliaji mzuri wa makala mbalimbali zinazoandaliwa na Wizara ya Kilimo kupitia taasisi zake ambazo ziko chini ya wizara hiyo. Kwa kiasi kikubwa kabisa umefahamu utendaji wake, majukumu yake ya msingi, na leo tunaitazama Bodi ya Sukari hapa nchini Tanzania. Tutatazama ni kwa namna gani inafanya kazi zake, majukumu yake ya msingi, lakini ni kwa namna gani inakabiliana na kuhakikisha kwamba uzalishaji wa sukari unaimarika ili kutokuwa na upungufu wa sukari hapa nchini Tanzania. Jina langu ni Mathias Kanali, kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Kilimo, na kusianza na mimi na umalize nami, bila shaka utajifunza yaliyo mengi siku ya leo. Tunatazama sasa inajipangaje Bodi ya Sukari katika kuhakikisha kwamba inaimarisha upatikanaji wa sukari kwa kiasi kikubwa hapa nchini Tanzania na namna ambavyo inafanya kazi. Kenneth Bengesi ni mtendaji mkuu wa Bodi ya Sukari hapa nchini Tanzania, naye anatueleza sasa ni kwa namna gani wanafanya kazi zao, majukumu yao ya msingi ili kukabiliana na uhaba wa sukari.
Sisi kama bodi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, kwa mfano na taasisi zingine za udhibiti kama TBS tumekuwa tukifanya nao kwa karibu sana, TFDA wakati ule ambao sasa hivi imebadilishwa jina imekuwa TMDA, tumekuwa tukishirikiana nao kwa karibu sana kufanya ukaguzi wa sukari inayouzwa kwenye supermarkets kuhakikisha kwamba zile sukari ni aina ya sukari kweli ambazo zinaruhusiwa na zimepata vibali. Lakini kuna tatizo lingine ambalo lipo la repackaging. Yaani sukari inakuja kutoka nje ya nchi, imeingia kwa njia zisizokuwa rasmi, kwa njia magendo, lakini inakuja inafungwa kwenye vifungashio vya kwetu, yaani kwenye mifuko labda ya viwanda vya kwetu, labda kama kiwanda cha TPC, kiwanda cha Kagera, kiwanda cha Kilombero. Hilo ni tatizo kubwa ambalo limekuwepo. Tumekuwa tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba tatizo hili linakwisha. Na katika kampeni nyingi ambazo tumezifanya, tumeweza kukamata mifuko mitupu mingi sana, kiasi ambacho unaweza ukashangaa, kwa sababu unakamata mifuko mpaka 36,000. Mifuko kama ile ikija kuwekwa sukari, kujazwa sukari ikasambazwa, ni kitu ambacho kinatishia. Lakini hii yote imetokana na juhudi za ushirikiano uliojengeka chini ya serikali ya awamu ya tano iliyo chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Wenye viwanda wamehamasika sasa kuweza kufanya upanuzi wa uzalishaji wa viwanda vyao, na kwa kufanya upanuzi wa uzalishaji kwenye viwanda vyao na mashamba yao, imeweza kutengeneza soko la miwa kutoka kwa wakulima wadogo, ambao wakulima wadogo nao wamehamasika kuweza kuongeza kiasi cha mashamba yao kuweza kuzalisha miwa mingi zaidi ambayo inaweza ikanunulika na ikasindikwa kuzalisha sukari katika viwanda.
Ni wazi kuwa mtazamaji, tangu serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli iingie madarakani, kumekuwa na udhibiti mkubwa kabisa wa uingizaji wa sukari kiholela, na jambo hili kwa namna moja ama nyingine limewafurahisha wafanyabiashara. Mheshimiwa Omar Mgumba ni naibu waziri wa Kilimo.
Miongoni mwa mikakati hiyo, pamoja kutengeneza mazingira mazuri na kuendelea kutengeneza sera nzuri za kilimo ili kuvutia wawekezaji wengi zaidi kuja kuwekeza hapa nchini na kumaliza tatizo la sukari. Na hiyo imeleta mafanikio makubwa. Moja, na ndio maana umeona sasa hivi serikali tuko kwenye mazungumzo na kiwanda cha Kilombero Sugar, anataka kuongeza uzalishaji zaidi ya mara mbili cha anachozalisha sasa. Lakini pia Kagera Sugar pia nao wako kwenye upanuzi wa kiwanda kipya ambao kitakuwa na uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani 100,000. Lakini sambamba hivyo hivyo Mtibwa Sugar nao wanaendelea kupanua uzalishaji, maanake wafikie uwezo wa kiwanda chao tani 50,000. Yote haya wanafanya kwa sababu mazingira mazuri tuliyoyatengeneza. Lakini vile vile kampuni ile ya TPC Moshi nayo vile vile imeonyesha nia, kwa sababu uwezo wa uhakika wa soko upo kwamba wanaweza, ambao tupo kwenye kuwaonyesha mashamba yetu ya kule kama Kilombero na sehemu zingine. Lakini pia tumepata maombi mengine ya makampuni mapya Kuna kampuni kama zilizokuwa za Mohamed Enterprises naye ameonyesha nia kutaka kuanzisha mashamba ya sukari kule katika bonde la Mto Rufiji. Pia kampuni ya Azam ya Mzee Bakhresa imewekeza kule katika kampuni yake Bagamoyo Sugar inazalisha sukari ambayo imeshaanza upandaji wa miwa tangu mwaka juzi 2018. Kwa hiyo pia kuna kampuni ya Morogoro Sugar nayo iko tayari imeshachukua eneo kule Morogoro vijijini, lakini pia kuna kampuni yetu ya Mkulazi Holding Company Limited. Yote hii ni mikakati ambayo tuliokuwa nayo ndani ya serikali, ndani ya kupitia Wizara ya Kilimo kumaliza tatizo kabisa la uhaba wa sukari hapa nchini na mwishowe kuwa ndani ya miaka 5 hii kuwa nchi ambao ni exporters wa sukari badala kuwa importers wa sukari.
Mtazamaji wa makala hii, nimezungumza na viongozi wa viwanda mbalimbali vya uzalishaji wa sukari hapa nchini Tanzania, pamoja na shughuli wanazozifanya katika jamii, lakini namna ambavyo wamejipanga katika uzalishaji. Pamoja na hayo, kwa namna moja ama nyingine, wanaeleza pia changamoto zao zinazowakabili, lakini faida na namna ambavyo wamefanya kazi tangu serikali ya awamu ya tano iingie madarakani inayoongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli, namna ambavyo imewasimamia kwa ufasaha mkubwa kabisa. Ipo tija kwa namna gani, wao wataeleza.
Serikali ya awamu ya tano ikiongozwa na Dr. John Pombe Magufuli imekuwa na uongozi thabiti kupitia wizara yake ya kilimo na bodi ya sukari katika kujenga mazingira mazuri kwa viwanda vya sukari. Imeweza kusimamia kwa hali ya juu na kuzuia uingizaji wa sukari kupitia njia za panya ambazo imeweza kuwezesha viwanda kupata soko la sukari. Na katika kufanya hivyo, nikitoa mfano tu mwaka huu, baada ya soko kuwa zuri, kampuni ya sukari Mtibwa imeweza kuwekeza kiwandani peke yake bilioni 5 kwenye off crop ya mwaka huu.
Tumeshiriki vizuri. Kwa mfano, tumejenga hospitali hapo kijiji cha Masware ambayo ndio tumemalizia, na ni hospitali kubwa tu ya room 10. Katika mchango ya shule, barabara, tuko pamoja, na main thing ni katika outgrowers program ambayo imenyanyua uchumi wa wenyeji ambao wanatuzungukia hapo. Changamoto kubwa katika sisi kwenye kuzalisha sukari nyingi, tatizo ni malighafi ambayo ni miwa. Sisi binafsi jitihada tulichofanya kwa ajili ya kuzalisha miwa zaidi katika mashamba zetu kwa mwaka huu, tumefunga drip irrigation ambayo inatumia maji kidogo na inazalisha mazao, yani unapata mazao zaidi wanavyodai kwa mara tatu, ndio tutakuwa tunavuna mwaka huu. Na hiyo mpango tulikuwa nafikiria tuweze kupeleka kwa wakulima wetu pia drip irrigation through Manyara.
Tuko kwenye mkakati wa kuendelea kupanua kiwanda na maeneo mashine tunazotaka kuziweka zinahitaji umeme mwingi na hatuwezi kutegemea TANESCO. Badala yake tuna mbadala wa kujitosheleza katika uzalishaji wa umeme. Tuna mpango wa kutoka tani 170 za mua kusagwa kwa saa kwenda tani 220 ifikapo 2021, na mwaka 2024-25 tutakuwa tumefikia uwezo tuliojipangia kuzalisha kusaga tani 500 kwa saa.
Aziza Huseni ni afisa kilimo na Irene Shayo ni meneja mradi katika kampuni ya Suba Agro Limited. Dominic Sanga yeye ni katibu wa chama cha wakulima wa miwa Mang'ula wilaya ya Kilombero, ambapo Evelyn Tarimo yeye ni afisa kilimo na mifugo kata ya Mwaya wilayani Kilombero. Wote kwa pamoja ni wataalamu wa zao la miwa na kila siku wanafanya shughuli hizo. Kitaalamu wametoa mtazamo wao wa ujumla kuhusu sekta ya sukari na umuhimu wa kuimarisha sekta ya viwanda vya miwa ikiwemo taratibu za kuzingatia katika kilimo hicho.
Wito wangu kwa wakulima ni kwamba walipende zao la mua kwa sababu ni zao ambalo halina gharama nyingi katika utunzaji wake. Kwa upande wa serikali ya awamu ya tano inafanya vizuri kwa sababu sisi kama Watanzania tusipende sana kuchukua vitu vya nje, tunaweza nafikiri tukaanza wenyewe kujitegemea. Mheshimiwa Magufuli anafanya kazi nzuri ya kuhimiza watu kujishughulisha zaidi kwenye viwanda.
Tunaozingatia zaidi kwenye mashamba ya wakulima wa nje, cha kwanza kabisa ni kuzingatia kama shamba la mkulima linafikika kwa njia za trekta, ili pale tunapoenda kulima mashamba trekta iweze kaingia kwenye shamba la mkulima, na pindi tunaposomba miwa tuweze tukachukua miwa kutoka kwenye shamba la mkulima.
Napenda nishukuru serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais John Pombe Joseph Magufuli. Kwa sisi wakulima wa zao la miwa tumenufaika sana. Kitendo cha Kudhibiti uingizaji holela wa sukari kutoka nje umefanya zao la miwa liweze kuwa na tija kubwa. Imetusaidia sana kusajili haya mashamba. Serikali inaposajili mashamba, hata sisi wakulima wa miwa tunakuwa tunalima miwa katika mashamba ambayo yamesajiliwa kisheria.
Ili mkulima aweze kuwa mkulima mzuri wa zao la miwa, lazima azingatie mambo yafuatayo. Aangalie ardhi, achague ardhi ambayo inafaa kulima mua. Azingatie zile kanuni za kilimo bora cha zao la mua, kwa maana lazima atalima ardhi yake kwa mara ya kwanza, alime mara ya pili, alafu baada ya hapo apige haro ili kulainisha ule udongo tayari kwa ajili ya kuweka mifereji ya kulaza mbegu. Wakati wa kupanda vile vile lazima azingatie kanuni za upandaji. Wiki mbili kabla mua hujaota, anatakiwa apulize dawa ya kuzuia majani ambayo yasiote mapema na yale yaliyokuwepo yaweze kuangamia, ili mua utakapoota huo unaota peke yake.
Kadhalika mtazamaji, katika makala hii nimezungumza na wakulima. Wao ndo wahusika wakubwa kabisa ambao wanasimamiwa na Wizara ya Kilimo, kadhalika hata sekta zingine zilizopo katika wizara mbalimbali hapa nchini Tanzania. Wao wanasema sasa, baada ya serikali kudhibiti kwa kiasi kikubwa uingizaji wa sukari, taswira yao na mtazamo wao wa jumla kuhusiana na sekta ya sukari wanazungumziaje?
Tungekuwa tuna maeneo makubwa zaidi, mi nafikiri yani kilimo hiki kingekuwa na tija sana kwa wakulima wa AMCOS ya Gichameda, kwa sababu tungekuwa na maeneo makubwa alafu tungepata mazao ya kutosha na tungepata fedha za kutosha ambazo zingeweza kutusaidia kukidhi mahitaji yetu na kuinua pia pato la taifa kwa ujumla. Na pia jambo la pili, changamoto pia iko kwenye bei. Kiwanda tayari kiko hapa karibu, lakini bei bado si nzuri sana.
Gichameda AMCOS tumejipanga vizuri, kwa sababu kwanza sisi wenyewe ni wakulima ambao tunafahamiana na ni wakulima ambao tunaaminiana na ni aina ya wakulima ambao tumepitia mambo magumu mengi. Kwa hivyo Gichameda AMCOS tutafanya maajabu. Tutafanya maajabu na tunataka kujenga chuo kikuu hapa kutokana na fedha mbalimbali tunazozipata kutokana na mapato.
Kilimo cha miwa, mimi kwa kipindi chote nilichokuwa nikilima niliona kama ni kilimo chenye tija. Tija ya kwanza ni kwamba unapolima ukipanda unaweza ukakaa miaka 5 hadi hata 7, na inategemea na ardhi ya eneo hilo ikoje. Unavuna tu, hulimi, hupandi upya, wewe unavuna tu.
Changamoto tunazokutana nazo sasa hivi kwenye kilimo cha miwa, bado kuna baadhi ya watu wachache bado hawakuelewa. Serikali tunaiomba iendelee kuhamasisha watu kuhusu kilimo cha miwa. Nashukuru kwamba serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na John Pombe Magufuli, cha kwanza kwanza mimi naipongeza kwa sababu kwanza sisi kama wakulima tumepata wajibu wa kwenda shambani kufanya kazi kuliko kukaa kwenye magenge. Na pia vijana kidogo wamehamasika sasa hivi, wameacha kucheza labda kwenye makamari, kwenye mapuli. Sasa hivi watu wote wanaenda kuwajibika, hasa kipindi hichi cha mavuno kila mmoja anapata ajira.
Mtazamaji wa makala hii, kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni makala maalum kabisa ambayo inaandaliwa na Wizara ya Kilimo ili kukuletea ufahamu kuhusiana na Wizara ya Kilimo, majukumu yake inayoyafanya kupitia taasisi zake mbalimbali, kadhalika bodi ambazo ziko chini ya Wizara ya Kilimo. Upo nami Matias Kanali kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Kilimo, ndiye ambaye nakuratibia shughuli hii ya siku ya leo, ufahamu na elimu hii kuhusiana na sekta ya kilimo. Na siku ya leo tunazungumzia bodi ya sukari nchini Tanzania. Hapo awali mtazamaji, umewaona na kuwasikia wafanyabiashara wa sukari hapa nchini. Pamoja na hayo mtazamaji, lakini pia kwa mara nyingine na kuletea wafanyabiashara hawa wakueleze sasa ni kwa namna gani wao muono wao wanachokiona serikali ya awamu ya tano, msisitizo na kazi kubwa inayoifanya, ni kwa namna gani inaweza kuwabariki na wakaweza kuongeza uzalishaji.
Uwekezaji katika kilimo cha miwa na uzalishaji sukari unahitaji mitaji mikubwa, na mara nyingi mitaji hii huwa ni mitaji ambayo inahitaji kuwa na riba nafuu na iwe ya muda mrefu. Ningeomba sana mamlaka husika ziendelee na hali hiyo ya kuhakikisha kwamba soko linaimarika ili kusudi viwanda vinapofanya upanuaji wa kilimo cha miwa pamoja na uzalishaji wa sukari zisije kukumbana na changamoto ambazo zilikuwa tunakumbana nazo huko nyuma.
Ni fursa kubwa sana kwa wasambazaji wa sukari, na hivi tunavyoongelea reli mpya inayojengwa pamoja na ufufuzi tunaamini wa reli ya Tazara inayokuja hapa na reli ya kati, inaongeza vile vile thamani ya matumizi ya maeneo hayo, na hapo hapo miundombinu hiyo inapunguza gharama ya kusafirisha sukari yetu Magari na hivyo kuendelea kumpunguzia mlaji bei. Yote hayo katika ujumla wake ndiyo yanayojenga uchumi wa nchi na ndiyo yanayotawanya kipato cha huo uchumi kwa kila mtu anayeshiriki kwenye ule mnyororo wa thamani.
Ningependa sana kumshukuru Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kutupa fursa sisi kama Watanzania kwenye sekta hii ya viwanda. Cha pili, tungependa kumshukuru sana kwa mazingira mazuri ya biashara, kwa sababu sasa iwe mzalishaji mdogo na mkubwa, tuseme sokoni na mpaka kwenye usajili, kwanza wana haki sawa, ambayo ni kubwa sana, kwa sababu hapo mwanzoni ilikuwa ngumu sana kwa sisi waanzishaji wadogo kuingia kwenye industries kubwa kama za sukari, mafuta, simenti na hizo industry kubwa ambazo zinajulikana kwamba ni za wale watu ambao wenye uwezo. Cha pili, udhibiti wa uingizaji wa sukari holela umetunufaisha sisi wazawa kwamba tunapata soko ambalo ni la uhakika.
Sylvester Senga ni meneja wa shamba la miwa TPC, anaeleza changamoto za uvamizi wa magonjwa kwenye mashamba ya miwa ikiwa ni pamoja na njia za kuwadhibiti. Vincent Mtaki ni kiongozi mwandamizi wa kiwanda cha uzalishaji wa sukari Kagera. Jafari Omari, afisa mtendaji mkuu utawala na mahusiano kampuni ya sukari TPC, na Mohamed Salum, yeye ni bwana shamba katika kiwanda cha sukari Mtibwa kilichopo mkoani Morogoro.
Tumekuwa na uvamizi wa wadudu wanaojulikana kama yellow sugarcane aphids. Wadudu hawa wameendelea kuwa changamoto, kwani ni wadudu wapya wavamizi. Tunajitahidi kutumia njia mbalimbali kuweza kuwadhibiti, ikiwemo upigaji wa dawa kwa kutumia ndege, dawa kwa kutumia njia za mikono, lakini bado ni changamoto na hatujapata suluhisho sahihi la kuweza kuwazuia kabisa. Wadudu hawa wanatishia usalama na uwezo wa kwetu wa kuzalisha sukari miwa kwa kipindi kinachokuja, kwani wamekuwa ni wengi na kwamba saa hizi kiwanda kinatumia nguvu kubwa kuweza kupambana na wadudu hawa. Lakini pia kama TPC tumekuwa na changamoto ya wadudu wengine wanaitwa white grub. Hawa ni wadudu ambao wanavamia miwa chini, wanakula mizizi na pia wamekuwa ni changamoto, japokuwa TPC sasa wanawekeza nguvu kubwa kwa kutumia dawa mbalimbali kuweza kuendelea kuwadhibiti.
Kwenye upanuzi wa kiwanda, wakati serikali inatupa ile challenge, kiwanda chetu kilikuwa inasaga tani 120 kwa saa. Tunavyoongea sasa hivi kiwanda chetu kinasaga tani 175 kwa saa. Lakini vile vile kufika mwaka 2021 tutakuwa tunasaga tani 220 kwa saa. Lakini vile vile kufika mwaka 2024-25 tutakuwa tunasaga tani 500 kwa saa, kitu ambacho kitatuwezesha sisi kusaga tani 1,700,000 kwa mwaka, ambako itatusaidia kupata sukari tani 170,000 za sukari.
Tumeweza kujipanga zaidi kuongeza uzalishaji wa sukari ili tuweze kujitosheleza, nchi iweze kujitosheleza kwa sukari katika kipindi kifupi kinachokuja. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuweza kushukuru sana serikali ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa juhudi zake inayoifanya, ikiwepo pamoja na kukisukuma kilimo ikiwa na zao la miwa na uzalishaji wa sukari.
Mtibwa Sugar ni shamba ambalo lina ukubwa wa hekta 6,000 ambazo ziko zimepandwa miwa, na kwa hekta moja tunaweza kupata uzalishaji wa tani 70 za miwa kama zikiwa zimemwagiliwa na zimefanyiwa huduma mzuri, tunaweza kupata tani mpaka 100 kwa hekta.
Lakini pia mtazamaji, nimezungumza na wakulima wa miwa katika maeneo mbalimbali niliyozuru hapa nchini Tanzania. Wao wanaeleza kwa nafasi yao sasa ni kwa namna gani uzalishaji wa miwa ulivyo, wanaonaje maono yao na mtazamo wao wa jumla kuhusiana na viwanda vya sukari hapa nchini Tanzania, lakini namna ambavyo wanajipanga pia katika kuongeza uzalishaji na tija katika sekta hii ya kilimo, na hatimaye sasa kufikia hatua serikali hii ya awamu ya tano ikawa na uhakika kabisa wa uzalishaji wa sukari hapa nchini Tanzania. Hivyo basi wananchi wake wakawa na ahueni kubwa, wakala maisha tu.
Katika hii awamu ya tano, serikali ya awamu ya tano ambayo tangu imeingia kuna mabadiliko mengi ya au na hatua mbalimbali zimeanza kuchukuliwa. Hatua ya kwanza, palikuwa na utaratibu wa NGOs ambayo associations, lakini serikali ya awamu ya tano tayari imeshaamua kwamba wakulima wote wanaolima zao la miwa Ni lazima tuingie ushirika.
Na hapo baadaye mimi katika mawazo yangu nasema nikishapanuka zaidi nitaendelea kupanua mashamba, kwa sababu kilimo cha mua nimekipenda, kinakuwa na mnunuzi, sihangaiki kama labda kilimo cha nini mahindi au maharage, nakuwa na uhakika wa mnunuzi, soko linakuwepo tayari. Alafu kilimo cha mua, nawashauri watu tu wajiunge tu, wasione shida. Kwa sababu gani? Mua hauna changamoto ya kuhifadhiwa, labda ndio umeanika ule mua, uhifadhi, uweke dawa, usumbufu unaopata kwenye maharage na mahindi. Unaona, labda una store uende kuweka, mara sijui ulipie, uangalie soko likoje, gharama imepanda au imeshuka.
Changamoto kwenye kilimo cha mua ambazo zipo kwa sasa hivi ambazo ni kubwa zaidi ni upande wa barabara za kuingia mashambani kutoka kiwandani, ndizo ambazo ni changamoto. Ingawa tunasaidiwa na kiwanda cha Kagera Sugar, barabara unazoziona zinaingia mashambani hizi zote Kagera Sugar nayo imetufadhili kuzitengeneza zote. Lakini pia hapo tuna barabara ambazo tumetengenezewa na bodi ya sukari ambazo zinaingia mashambani, lakini haziwezi kututosha zote kwa sababu mashamba ni mengi, kilomita ni nyingi. Kwa hiyo uhitaji wa barabara mashambani ni mkubwa sana.
Ukichukulia kama bonde letu la Kirwa, hatukuwa nalo hilo, na waliokuwa wakilima hawakuwa wakilima kwa makusudi ya kusalisha sukari. Kwa agizo hii ya serikali ya tano, sasa tumeanza hata kuonja sukari yetu ya bonde hili la Kirwa. Ile kuonja na watu kuhamasika sasa hivi imetuletea hata kuongezeka kilimo kikubwa sasa hivi, ambaye inawezekana huku tunakokwenda bonde la Kirwa likawa ni kilimo cha miwa peke yake.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi hivi sasa, unatazama makala maalum kabisa ambayo inaandaliwa na Wizara ya Kilimo ili kufahamu taasisi zake, majukumu yake inayoyafanya, kadhalika bodi ambazo ziko chini ya Wizara ya Kilimo. Siku ya leo tunaitazama Bodi ya Sukari nchini Tanzania. Tutatazama majukumu yake ya msingi kabisa ambayo inayafanya kwa kawaida, na tutajionea ni kwa namna gani inafanya kazi ili kutekeleza wajibu wake kama bodi, lakini Wizara ya Kilimo kwa ujumla wake. Upo nami Mathias Kanali kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Kilimo. Ili kukabiliana na upungufu wa sukari hapa nchini Tanzania, tarehe 6 Septemba mwaka 2016 serikali iliazimia sasa ifanye jambo kubwa mahususi na la makusudi ili Watanzania waweze kupata sukari kwa wingi. Jambo hilo ilikuwa ni kuanzisha kampuni ya uzalishaji wa miwa na hatimaye kuwa na kiwanda cha kuchakata sukari ya Mkulazi iliyoko mkoani Morogoro.
Kampuni ya Mkulazi ilianzishwa tarehe 6 Septemba mwaka 2016 kwa lengo la kulima miwa na kuzalisha sukari. Kampuni hii ina mashamba makubwa mawili. Shamba la kwanza ni shamba la Mbigiri. Shamba la pili liko Morogoro vijijini, eneo linaloitwa Ngerengere Mkulazi. Shamba hilo lina ukubwa wa hekta 60,103, lakini kiasi cha hekta 28,000 ndicho kinafaa kwa ajili ya kilimo cha miwa. Miradi hii miwili ya sukari ni utekelezaji wa sera ya viwanda ya awamu ya tano kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Miradi hii miwili ikikamilika, tunategemea kuajiri moja kwa moja watu zaidi ya 1280 na wale ambao wataajiriwa kama indirect laborers watakuwa zaidi ya watu 12,000.
Kwa kiasi kikubwa, mtazamaji, utakubaliana nami, uzalishaji wa sukari hapa nchini Tanzania umeimarika. Yawezekana ikawa ni kwa sababu ya usimamizi madhubuti kabisa wa serikali ya awamu ya tano kupitia taasisi zake zinazosimamia, lakini Bodi ya Sukari, kadhalika Wizara ya Kilimo. Profesa Kenneth Bengesi ni mtendaji mkuu wa Bodi ya Sukari nchini Tanzania, anatuweka sawa.
Kiasi kilichokuwa kinazalishwa kwa wastani miaka ya nyuma kilikuwa kwenye tani kama 307,000, 293,000, 300,000 hapo katikati. Lakini baada ya kuimarisha juhudi hizi sasa, kwa mwaka jana unaweza ukaona tumeweza kuongeza uzalishaji hadi kufika tani 360,000. Ili ongezeko si dogo, ni kiasi kikubwa sana cha ongezeko la uzalishaji katika kipindi cha miaka miwili. Kwa hiyo hii yote imetokana kwamba kumekuwa na utulivu wa soko la ndani ambao umevutia wawekezaji wa ndani au wazalishaji kuweza kuongeza uzalishaji, lakini vile vile wameweza Kufanya upanuzi wa viwanda vyao ambao vimekuwa na uwezo wa kusaga miwa mingi zaidi, ambao wakulima na wenyewe wanapozalisha ile miwa yao wanakuwa na uhakika wa soko la kuweza kuuza miwa yao ambayo itasindikwa kwa ajili ya kuzalisha sukari.
Ni hatua zipi zimechukuliwa na serikali kukabiliana na uingizaji wa sukari kinyume na utaratibu wa kisheria? Naibu Waziri Omar Mgumba anabainisha, na mara hii anawageukia watakaobainika kuingiza sukari kwa njia ya magendo.
Tuna viwanda vikubwa vitano vya kuzalisha sukari hapa nchini, lakini vinamilikiwa na makampuni manne. Kwa hiyo tunawapa hayo makampuni manne ndio uhalali au vibali vya kuagiza sukari kutoka nje ya nchi, ambao tunampa Kilombero Sugar, tunampa Mtibwa Sugar, tunampa Kagera Sugar na tunakupa wale TPC kule Kilimanjaro. Wao ndio tunawapa kuingiza. Huo ni mkakati wa kwanza. Lakini pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimeweza kuimarisha ulinzi katika mipaka yetu yote, mageti makuu ya kuingizia sukari. Kwa hiyo imepunguza sana sukari hizo ambazo zilikuwa zinaingia kwa magendo. Limeleta ufanisi mkubwa sana. Na nichukue nafasi hii kwamba wale wote ambao watakaobainika kuingiza sukari kinyume na utaratibu wa serikali tulioweka, sukari yao tutachukua hatua kali kwa mujibu wa sheria, pamoja na kutaifisha sukari hiyo ikawa mali ya serikali, ili kukata kabisa mzizi wa fitina na kuondoa biashara hii ya ujanja ujanja hapa nchini.
Shukran sana mpenzi mtazamaji wa makala hii maalum kabisa. Bila shaka umejifunza kwa kiasi kikubwa kuhusiana na majukumu ya sekta ya sukari hapa nchini Tanzania ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo. Makala hizi ni mfululizo wa makala maalum zinazoandaliwa na Wizara ya Kilimo ili kukufahamisha taasisi zake zinafanya majukumu yapi, lakini bodi zake zilizo chini ya Wizara hii ya Kilimo zinafanya nini. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka Wizara ya Kilimo, jina langu ni Mathias Canal. Hadi wakati mwingine, alamsiki.
Elimu bure, usimamizi wa madini mambo shwari, kajenga ukuta